Ujerumani inaonekana kukata tamaa na kwamba wakati huu inashindwa kumudu kulipa gharama za vita huko nchini Ukraine. Nchi ya Ujerumani imesema haiwezi kumudu kulipa pesa zaidi katika bajeti ya Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kusaidia huko nchini Ukraine. Waziri wa fedha Christian Lindner aliliambia gazeti la Die Welt siku ya Ijumaa. Ingawa Ujerumani ndio mchangiaji mkubwa zaidi wa kambi hiyo, imelazimika kufanya upunguzaji wakati kandarasi za uchumi wake ukiwa unayumba. Kwa kuzingatia upunguzaji unaohitajika katika bajeti yetu ya kitaifa, kwa sasa hatuwezi kutoa michango yoyote ya ziada katika bajeti ya Umoja wa Ulaya, Lindner aliwaambia waandishi wa habari mjini Brussels, akiongeza kuwa nchi nyingine wanachama zimefikia utambuzi huo. Lindner ameeleza kuwa Umoja wa Ulaya umeongeza bajeti yake ya muda mrefu hadi 2027, hasa kutokana na misaada ya hali ya juu ya umoja huo kwa Ukraine. Kulingana na takwimu za hivi punde kutoka Brussels, EU imeipa Kiev euro bilioni 72 sawa na dola bilioni 79 katika msaada wa kiuchumi, kijeshi na kibinadamu tangu operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine ilipoanza Februari mwaka uliopita. Licha ya utiririshaji huo usio na kifani unaomaliza hazina yake, Tume ya Umoja wa Ulaya inaripotiwa kutayarisha kifurushi cha ziada cha msaada wa kijeshi wa kifedha cha euro bilioni 72 ili kuweka uchumi wa Ukraine kudorora hadi mwaka 2027. Kulingana na Lindner, tume itatoa ripoti wiki ijayo kuuliza nchi wanachama pesa zaidi ili kufidia mswada huo. Ni wakati ambapo nchi hizo zinatazama namna ya kusaidia kukuza uchumi wa Ukraine ulioharibiwa na Urusi, lakini pia kusaidia fedha kwa ajili ya mapambano kuisaidia nchi hiyo kupata ushindi dhidi ya Urusi. Lakini wengi wamekuwa na maswali, ni kwa nini injini ya uchumi wa Umoja wa Ulaya inasambaratika, Ujerumani ikiwa ndio mchangiaji mkuu kwa zaidi ya euro 21.4 bilioni sawa na dola bilioni 23.4 katika bajeti ya Umoja wa Ulaya kwa mwaka 2021-2022. Jirani yake wa karibu Poland ndiye ambaye amepoteza kwa kiasi kikubwa na katika bajeti yake anaonekana kuyumba. Alitoa euro bilioni 12.9 mnamo mwaka 2021-2022, wakati ikizingatiwa kama nguvu kuu ya kiviwanda ya Uropa na uchumi unaostahimili zaidi kwa EU. Ujerumani kwa sasa inakabiliwa na uondoaji wa viwanda kama matokeo ya uamuzi wake wa kujiondoa kutokana na kuachana na matumizi ya gesi pamoja na mafuta kutoka nchini Urusi ambayo walikuwa wakipata kwa bei nafuu. Uchumi wa nchi hiyo unayumba kwa kiasi kikubwa, na wenyewe wanasema kwamba huu ni mpito tu kutokana na kukosa nishati. Lakini uchumi wa Ujerumani unadorora kwa miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu, na serikali ya Kansela Olaf Scholz inapanga kufichua karibu euro bilioni 20 katika kupunguzwa kwa bajeti baadaye mwezi huu. Hata hivyo, kura kwenye bajeti inaweza kucheleweshwa, kwani washirika wa muungano wa Scholz na Lindner katika chama cha Green wanabishana kuhusu nyongeza ya kodi badala ya kupunguzwa matumizi. Uchumi wa Umoja wa Ulaya unazidi kuharibika. Uchumi wa Ujerumani unaotegemea nishati umekuwa ukidorora tangu kupoteza mafuta na gesi ya Urusi ambayo ilikuwa ni kwa bei nafuu. Mchangiaji katika uchumi wa Ulaya ambao ni nchi ya Ujerumani, wakati fulani ilikuwa injini ya ukuaji wa nchi za Uropa. Uchumi wake ulishuka na kudorora zaidi mapema mwaka huu 2023, huku kukiwa na mfumuko wa bei. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilifichua wiki hii. Data ya pato la taifa inaripotiwa kuonyesha ishara hasi za kushangaza, huku uchumi ukipoteza uwezekano wa kukua. Hata hivyo, RT, moja kati ya mashirika ya habari huko Urusi, inaangalia changamoto zinazoikabili nguvu ya kiuchumi ya EU. Kwa nini mdororo wa uchumi wa Ujerumani ni muhimu? Mwanachama mkubwa na tajiri zaidi wa EU, Ujerumani, imejenga uwezo wake wa kiuchumi juu ya uwezo wa utengenezaji, ujumuishaji wake katika biashara ya kimataifa na mfumo thabiti wa usafirishaji wa vifaa. Ni nchi ya tano kwa ukubwa duniani kwa uchumi katika suala la PPP, nyuma ya China, Marekani, India na Japan. Lakini nini kinadhoofisha hali ya uchumi wa nchi hii inayoongoza Umoja wa Ulaya?
Inatajwa kwamba matatizo ya ugavi na baada ya janga na mizozo ya kibiashara pamoja na mzozo wa nishati wa kubana matumizi kwa sera ya fedha, vyote vimeweka mkazo katika uchumi wa Ujerumani unaolenga mauzo ya nje. Uzalishaji viwandani umekwama huku kukiwa na mivutano ya kijiografia, vikwazo vya usambazaji na mabadiliko ya kinishati ya kijani. Hivyo ilifuatiwa na kushuka kwa uwezo wa ununuzi na kupungua kwa maagizo ya viwanda. Ni changamoto, ni suala ambalo na muhimu zaidi kwa serikali kuhudumia kwa uendelevu mahitaji ya nishati ya msingi na viwanda nchini humo, huku kukiwa na mabadiliko ya kijani kibichi. Ujerumani ni mojawapo ya mataifa yanayoongoza duniani kwa viwanda na akaunti ya viwanda kwa takribani theluthi moja ya uchumi wake, ambao kwa miongo kadhaa ulitegemea nishati nafuu ya Urusi, na hata pia katika kilimo ilikuwa ikipata mbolea kwa bei nafuu kutoka nchini Urusi na hata mataifa mengine kama vile Ukraine. Lakini kutokana na vikwazo ilivyoiweka yenyewe, wakati huu inajikuta imechimba kaburi na kujifukia yenyewe. Uchumi wa nchi hiyo unayumba. Wananchi wanalalamika kila kukicha, lakini pia yaliwahi kushuhudiwa maandamano kutokana na ukosefu wa ajira. Viwanda vimefungwa, lakini pia hata baadhi ya miundombinu ya msingi iliyoweza kuwasaidia raia kuingiza fedha, nayo pia mnyororo wake wa fedha umepungua. Na hivyo nchi hiyo wakati huu inaeleza wazi katika jumuiya hiyo ya Umoja wa Ulaya kwamba imeishiwa na haiwezi tena kuchangia katika kusaidia vita huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe pia chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Naitwa Dam Hussein.